Akizungumza katika hafla hiyo mara baada ya kuipokea ndege hiyo katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume, amesema hatua hiyo inakusudia kukuza sekta ya utalii kwa kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea nchini.
Tufikisha wageni 550,000 na mpaka sasa hivi tumeshafika almost half, kwa sababu mpaka June tuna watalii kama 218,000 ambao wamefika Zanzibar. Kwa hiyo na trendi hii ya mashirika mapya na Oktoba kuna airline nyingine zinakuja, sitaki niseme, tusubiri ifike, na hii itaongeza flight 3. Kwa hiyo bila shaka volume ya wageni itaongezeka, ndio matumaini yetu makubwa.
Katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, Dr. Mohamed Juma Abdullah, amesema lengo la serikali ni kuona wanapokea idadi kubwa ya wageni wakiwemo watalii wenye hadhi ya juu ili kukuza uchumi wa nchi.
Mkubwa utakuwa kwa mambo mawili kwa upande wetu, volume ya wageni pamoja na quality, kuhakikisha kwamba tunapokea wageni wanaospendi zaidi tofauti na hali ilivyokuwa huko nyuma.
Miongoni mwa wageni waliowasili nchini kupitia ndege hiyo, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya African Stay, Marion Sandu, amesema amefurahia mazingira ya Zanzibar na kuahidi kuhamasisha wageni wengine zaidi kuitembelea Zanzibar. Jumla ya watalii 170 wamewasili kwa ndege hiyo ambayo kwa kuanzia itakuwa inawasili wiki mara moja na baadaye itafanya safari zake mara tatu kwa wiki.
Ndege hii kwa mara ya kwanza imewasili Zanzibar kutoka nchini ya Afrika Kusini kwa ajili ya kuleta watalii pamoja na wananchi ambao wanakuja kutembelea visiwa hivi vya Zanzibar. Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, ni Hamisi Wali wa ZBC.